Nataka tu niulize kwamba President Uhuru Kenyatta na IG Boinnet walainishe flow of security apparatus kwa regions ambayo iko na mambo ya insecurity and especially upande wa West Pokot na Turkana. Leo hii Wapokot wanapeleka ng'ombe yao kunywa maji, mbona wanapika hao vijana risasi? Alafu saa ile exchange ya risasi inakuja, askari badala ya kuja kuzima the two groups wanachukua sides na kuanza kushoot wale vijana, mpaka wanakuja kushoot askari ya Kenya wenye wanafanya upande wa West Pokot. Government should move with speed. Ile sites inaandika mambo ya uchochezi ifungwe mara moja, na wale watu ambao wameandika simu zao inajulikana, mbona wanawachwa? Sababu nasikia saa hii ile information iko Nairobi na nyumba zote za ya media ni tofauti na yenye iko hapa. Ati sisi tumekuja kuchokoza hao watu na sisi tumekuja kutuliza watu yetu wasifuate hiyo ng'ombe.
Sababu ya kukuja hapa siku ya leo, County Security Team pamoja na viongozi wa West Pokot kwa jumla, ni kufuatana na yale mambo ilitokea siku ya Jumapili ambapo wakora kutoka upande wa Turkana waliweza kuvamia kijiji hii hapa ng'ambo malishoni na wakaweza kuchukua idadi ya ng'ombe ambayo hatujathibitisha, lakini tuna estimate inaweza kuwa karibu 500. Hiyo ni idadi kubwa sana na ni ya ng'ombe ya watu wengi, na hiyo ndiyo tegemeo ya wananchi wa sehemu hii. Kwa hivyo tumekuja kufariji wale walipoteza ng'ombe, na vile vile tumekuja kuomba wananchi wa sehemu hii waweze kutulia ili waweze wasilipishe kisasi, sisi tukiwa tunafanya kazi pamoja na wenzetu wa Turkana kuhakikisha zile ng'ombe ziliibwa siku ya Jumapili zimeweza kurudishwa.